Unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa ila wanaogopa, kama dakika 2 zilizobaki?
Vijana wanaotamani kuingia kwenye ndoa, cha kwanza, ingia kwenye ndoa na mtu unayempenda. Yaani ingia kwenye ndoa na mtu ambaye hautojutia, kwa sababu pale ukiingia kwenye ndoa kama Wakristo, ina maana ni pingu za maisha. Hiyo huyo utaishi naye mpaka pale kifo kitapowatenganisha. Kwa hiyo ingia kwenye ndoa na mtu ambaye unampenda, ambao mtu mnaongea lugha moja, yani kwamba kama wewe ni Mnyamwezi, tafuta Mnyamwezi mwenzako, mnaweza kaongea lugha moja. Umeelewa? Ndio mtaingia. Pia kitu kingine, vijana jaribu kutafuta hela. Yaani unajua kwenye ndoa nyingi zinatetereka kwa sababu ya kiuchumi. Yaani swala la kuwa na hela ni swala la msingi sana ili ndoa yako iweze kudumu. Kwa sababu mwanamke anahitaji matunzo, mwanamke anahitaji kupendwa, mwanamke anahitaji kuonesha kwamba anapendwa, kuonesha kwamba yeye ni special kuliko wanawake wote walioko duniani. Najua hamna kitu kizuri kama kumuonesha mwanamke wako kwamba yeye ndo mwanamke special kuliko wanawake wote duniani. Na lazima kumuonesha kwamba yeye ni special, sio kwa maneno matupu. Lazima kidogo umpelekee zawadi, lazima umfanyie hivi, umfanyie vitu tofauti, ajifeel kwamba okay, Mungu nilichokuwa namuomba Mungu anipatie, sasa anipatie. Huyu ndio mwanaume ambaye nilikuwa namtaka. Kuwa financially stable ni kitu cha msingi sana. Kutafuta hela. Watafute hela sana vijana.
Lavidavi.